Weekend iliyopita ilikuwa na mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na ishu ya msanii wa Bongo Flava Barnaba kumvisha pete ya uchumba mchumba wake ambaye si mwingine bali ni huyu wa kuitwa Raya the Boss. Sawa, tumeona imeenda fresh, mambo yamekuwa poa kabisa, kiukweli imechukua headline nyingi sana. Sasa mama yake Raya the Boss ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa na kiu ya kuona mwanae anaelekea kwenye ndoa kwa wakati kabisa, akilalamika bwana, inakuwaje Barnaba anaishi tu na mwanangu lakini hakuna ndoa. Na unajua tena mama yake ni nani? Hey, ni huyu bibie wa kuitwa Mama Kimbo. Mama shari kweli kweli huyu. Tunafahamu kupitia mchezo wa maigizo Mama Kimbo Kombolela kule alijipatia umaarufu mkubwa sana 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 mama huyu. Kwa hiyo sasa kutokana na umaarufu ambao alijipatia kwa ile character ambayo alikuwa anaicheza mule ndani, kumbe sometimes pia hata kwenye maisha uhalisia atakagi mchezo mama huyu. Kwa hiyo alikuwa analalamika muda mrefu, kwa nini Barnaba anaishi tu na mwanae lakini hamuoi na nini. Sasa washapendana na kuachanisha ni ngumu, kwa hiyo kuna mvutano fulani hivi. Sasa mwana mama huyu bwana ameibuka katika mahojiano amefanya na moja kati ya vyombo vya habari, na ameweza kufunguka maneno haya. Mimi nitakuwekea sauti hapo uweze kusikia kile ambacho amekizungumza na waandishi wa habari mama huyu kutokana na mwanae sasa kuvutwa ndani na Barnaba kwa kuvishwa pete ya uchumba kwanza, halafu ndoa inafuata. Unaambiwa bwana Barnaba kabadili dini. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi, hebu tuweze kusikia mama huyu anavyozungumzia kwamba Barnaba katoka kwenye Ukristo kaenda kwenye Uislamu, ikiwa ni safari ya kuelekea kwenye maandalizi ya ndoa ya kumuoa mwanae ambaye anaitwa Raya the Boss Lady. Hebu msikilize mwana mama huyu.
Barnaba kabadilisha dini, anaitwa Muhammad.
Anaitwa Muhammad. Unawaambia nini mashabiki wa Barnaba ambao pia wanamzungumza kwenye mitandao ya kijamii, labda kwamba kuna udambwi udambwi ambao pia umeufanya Mama Kimbo, ndio maana Barnaba amekuja upande wa pili?
Udambwi udambwi gani? Na wao wakafanye kama ni rahisi basi. Na wao wakafanye. Udambwi udambwi upi? Upi kwa mfano? Wakafanye basi. Kama yawezekana kufanya wangefanya wengi basi. Wakafanye. Maneno ya mkosaji hayo. Watu wakishakosa maneno lazima waseme mambo yote. Mama Kimbo mchawi, Mama Kimbo mwanga, watajua wenyewe. Mimi hata hainihusu wala hainishtui. Tena wala hayanikereketi, waseme na pana ungo na pana nini, watakavyotaka wao waseme tu. Mimi nishawazoea binadamu kusema mdomo mali yao, wala hawalipi kodi, wacha waseme. Barnaba wa kwanza, Raya wa pili. Kuna nini? Wametahayari. Lo, wapi? Mtabaki hivyo hivyo.
Umesikia mwenyewe. Anyway, wacha tusubiri mwisho wa picha itakuwaje. Kikubwa subscribe hapo. Sasa kisasa zaidi. Bye.
Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.